Kilalulalu around the corner, kwenye kona hapo. Sasa leo nakwenda kuangalia biashara ambazo zitakupa hasara kubwa sana, eh? Au vipi bwana? Biashara namba moja, biashara ya mkaa. Kwanza biashara ya mkaa ni biashara ambayo itakufanya kwanza uharibu mazingira, utachoma miti, utachoma misitu, watu watakosa oksijeni, hali ya hewa, mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Ushanifahamu bwana? Sasa ni hasara kubwa. Alafu pia biashara nyingine, biashara ya nyanya. Yaani nyanya zile zinakaa tu siku mbili. Sisi tulikuwa tunakaa pale darasani kwenye mti wa mbuyu, tulikuwa tunaziita perishable goods, yani perishable. Ehe, yani bidhaa ambazo hazidumu kwa muda mrefu. Hizi bidhaa zinaharibika sana. Kwa hiyo ukibeba, alafu pia hata utumiaji wake unakaa muda mrefu sana sokoni. Yaani ikikaa tu siku mbili tayari ishaharibika. Alafu pia kuna bidhaa nyingine ni ile ya kuuza ndizi. Unajua ndizi bwana? Hizi ndizi yani ndizi yani inabidi ukileta sokoni nzuri ziwe vile vile za moto moto, fresh, safi kabisa. Sasa zikikaa sana unasema zimedolola, umeona? Alafu biashara nyingine ni ile biashara ya matikiti. Matikiti wewe, yani watu wanavyosimulia pale kwenye kusimulia sasa, sijui ukilima matikiti 100 unapata matikiti sijui milioni 2. Yaani waongo kweli yani, yani hasara tupu ukianza kuuza, yani unapata hasara kweli. Alafu kuna biashara nyingine, biashara ya ugali. Yaani ugali wewe unauza, unapika ugali mkubwa, alafu sasa wateja hawaji. Wasipokuja bwana wale wateja, ule ugali unatupa. Tofauti na wali. Yaani wali kwa mfano ukipika, sisi tulikuwa tukipika Njombe, asubuhi tunanywa chai, mchana pia, hadi shuleni tunaenda nao. Kwani tunazungumzia biashara? Biashara zote nilizozitaja hapo hata moja sijafanya. Wewe fanya biashara yoyote ile ili mradi ni halali. Yaani wewe fanya tena, wasikukatishe tamaa. Wanaokatisha tamaa hawataki maendeleo yako. Fanya biashara zote zina faida. Yaani katika kila kazi unayofanya kuna faida. Asikwambie mtu huyo aliyekuwa anakuambia wewe mwanzo hata hajasoma, hana hata biashara hata moja anayoifanya. Muongo, usimsikilize tena, muongo. Fanya biashara unayoona wewe inafaa na itakupa faida kabisa kabisa. Muyangu.